Lema, ni mkurugenzi wa Adorable Wedding Trade Fair, maonyesho ya biashara yanayohusisha watoa huduma za sherehe. Tukisema Adorable Wedding Trade Fair ni maonyesho ya biashara yanahusishaga watoa huduma, na tumekuwa tukiyafanya mfululizo kwa miaka 7 na huu ni mwaka wa 8 tunayafanya maonyesho haya ambayo tunatamani mwaka huu yawe makubwa sana. Kama mnavyoona utambulisho huu hapa mbele yenu ni kwa ajili ya kuitambulisha rasmi Adorable Wedding Trade Fair 2026. Mwaka huu tumekuja kivingine, tulishazoea tunaanza tu mnayaona kwenye mitandao maonyesho yanaanza hivyo, lakini mwaka huu tumekuja kivingine kwa sababu tumepata mdau mzuri ambao ni EACLC katika jengo hili ambalo tupo. Kama mnavyojua EACLC ni East African Commercial, wako hapa mbele yetu na wametudhamini kwa ajili ya maonyesho haya makubwa ya watoa huduma za sherehe. Sasa maonyesho haya kwa mwaka huu ambao ni msimu wa 8 tunaenda kuyafanya kwa utofauti mkubwa. Tulizoea kufanya kwa kuwa na mabanda, tulikuwa tunaweka mabanda kwa ambao wameshahudhuria mara nyingi wanajua tulikuwa tukiweka mabanda mazuri. Sasa mwaka huu tumepata neema ya kufanya maonyesho haya na tutawaonyesha hapa jinsi ambavyo layout itakuwa. Mnavyoona kule kote ni frame ambazo ni za hapa EACLC. Kwa hiyo ndio tutakayotumia kama mabanda yetu. Kwa watu wa huduma mwaka huu wanapata chansi nzuri kabisa ya kupata kuonyesha utaalamu, ujuzi wao wa kazi zao vizuri kwa ukubwa, wakiwa ndani ya fremu nzuri ambazo zina ukubwa wa zaidi ya siku ya mita 10, 12. Anayetaka lounge, anayetaka meza, anayetaka banda, vyote vinapatikana kwa ukubwa. Sasa maonyesho haya yanaenda kufanyika mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni tarehe 17, 18 na 19. Adorable Wedding Trade Fair 2026 itafanyika hapa, na ndio maana ya kuwaita mahali hapa. Tunafanya venue reveal, atatusaidia MC Stein hapa, tutai display kwa ukubwa muone kitu ambacho tunaenda kukifanya kwa msimu mpya wa 2026. Kwa hiyo karibuni sana, na tunapenda kuwakaribisha sana watu wa huduma za sherehe kuweza kulipia mabanda mwaka huu, kwa sababu tumepata mwekezaji mzuri, basi tunategemea pia gharama zitapungua. Tumezoea miaka mingine maonyesho tunafanya mpaka 700,000, banda linakuwa la shilingi 700,000. Lakini mwaka huu tuna habari njema kwa ajili ya watu wa huduma. Banda litakuwa shilingi 400,000. Tutakuwa na business lounge ambazo zitafanyika hapa hapa ndani. Kwa zile business lounge zitakuwa shilingi 500,000. Tutakuwa na meza kama kawaida, tumekuwa na meza Mlimani tulikuwa tunafanya, lakini mwaka huu tunafanya meza ambayo itakuwa ni shilingi 150,000 tu. Yote hayo ni package ya siku 3 mfululizo. Tunaongelea itakuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Setup itaanza siku 2 kabla, unakuja unaandaa banda lako vizuri, unafanya branding yako nzuri, na package hii inakuja ikiwa na matangazo ya kutosha. Mwaka huu, theme ya mwaka huu inaitwa Craft Your Moment. Craft Your Moment ni kwamba tutaendeleza, yani unaangalia mchakato harusi inafanyikaje. Sisi tumeshazoea unafika pale ukumbini, unaiona harusi imefanyika. Kumbe nyuma ya pazia kuna mchakato mkubwa ambao ulikuwa unaendelea ambao uliandaliwa na watu wa huduma. Kwa watu wa huduma watapata nafasi ya kuonyesha michakato mizima jinsi wanavyoandaa. Kwa mfano ni mtu wa keki, unaona jinsi anavyoanza kuchakata kuanzia kukoroga unga mpaka anakuja kuiweka keki ukumbini. Ni fundi Juma au muuza nguo za harusi, utaona jinsi ambavyo anaandaa gauni la harusi kuanzia mwanzo mpaka linakuja kuonekana akiwa amevaa bibi harusi. Kwa yote haya ni mambo ambayo tumeyaandaa kwa ajili yenu na ni mambo makubwa ambayo tunategemea sisi kwa pamoja na watu wa huduma wote wa sherehe nchini watayafanya. Sasa swali litakuja, watu wa huduma hao ni kina nani? Watu wa huduma hao tunaongelea ni wapambaji, wapishi, ma MC kama MC Stein hapa, watu wanaouza accessories, watu wa keki, watu wa makeup artist, kuna watu wa bars, cocktail, watu wa juice kama the best pale, na tasnia nyingi nyingi, wauzaji wa nguo za harusi, kuna madesigners wa harusi, kuna madesigner wanaoshona suti, kuna wanaouza nguo za harusi.
Basi wote hao kwa pamoja tutakuwa pia na stage nzuri kabisa ambayo itakuwa inaonyesha fashion show za harusi kama harusi nzima. Lakini zaidi ya hayo yote tumekuwa tukiweka kiingilio. Lakini tuna habari njema kwenu kwamba mwaka huu siku zote tatu hakutakuwa na kiingilio chochote.
Hello, my name is Emily. I'm from the management office of EACLC. And today I'm very excited and so happy to have this launching here. And it is also our honor to have this wedding trade fair here, because as a most biggest and modern complex, wholesale and retail complex in East Africa. Actually, our aims is to support more and more business people here. Now we are also open the different venues for fashion show, weddings, exhibition, and some conference. So we're also very happy you can have these events here. And karibu.